Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa Mama Queen na lengo la kuja hapa ni muda mrefu sana ambaye sijafanya nayo mahojiano naye, lakini namshukuru Mungu yuko salama na ni mzima. Nimemkuta hapa nyumbani kwake, lakini kuna changamoto nyingi sana amepitia akiwa hapa nyumbani, hata kwenye biashara zake, lakini alikuwa ananipigia simu mara kwa mara na mimi nilikuwa busy na watu wengine, kwa hiyo nikasema leo ngoja nije nipitie, nije tu kumuona nijue hali yake anaendeleaje. Asalamu alaykum.
Waalaikum warahmatullahi.
Siku nyingi.
Nzuri, namshukuru Mungu.
Saumu inapanda. Inapanda. Sawa, hongera. Ehe, vipi zataingia siku zote hivyo tulivyoachana mimi na maana ni muda mrefu.
Ndiyo. Nashukuru naendelea vizuri, kama vile mara mwisho tuliachana hapa nilikuwa na uji. Sasa uji ni biashara nzuri tu, lakini sasa shida yangu mimi uji nautembeza. Sasa shida yangu miguu inanisumbua sana, hasa kwenye magoti humu. Inanisumbua na pressure inanisumbua sana. Sasa uji kwa uhalisia, uji kama unauza asubuhi, unatakiwa uuze asubuhi mapema. Yaani unatakiwa asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 1 yake mpaka saa 2, na maana ndio hizo ndio mida za kunywa uji. Ikizidi hapo yani unauzia tu kama riziki tu hivyo, kwa sababu inakuwa joto, likiwa joto uji wa watu hawanywi sana. Kwa hiyo shida yangu mimi ni miguu inaniuma, yani nikitembea nakuwa sitembezi biashara inavyotakiwa, sifikishi sehemu husika kwa wakati maalum. Hiyo ndio ilikuwa shida yangu. Kwa hiyo baadaye kuna dada mmoja nilikuwa nimeongea naye kama vile nilivyokuelekeza vile. Kwa kweli dada aligeuka faraja, aliwahi kunipa pesa 100,000. Nikafungua sehemu, lakini nilimwambia nataka nifungue genge kama vile pale. Nikafungua kule juu kule barabarani kidogo, sio stendi kabisa, lakini mitaa juu kidogo. Sasa sehemu ile kuna wauni wauni wengi wakanivunjia lile banda. Yani nilivyoenda asubuhi ile siku kuta hata kitu, yani nimekuta kama nyanya nikakuta mbovu mbovu tu, yani kama wamenifanyia vurugu, yani vile banda kwa ufupi nika ndio nimepata hasara kwa staili hiyo. Nikawa tena nikaulizia ulizia, wakaniambia sio wezi, ni vijana tu wauni tu wanavutavuta bangi hapa, ina maana kama labda wakikosa pesa za bangi wana uwezo wa kufanya fanya uhalifu kama huo. Kwa hiyo nikaa nimepata hasara kwa kiasi hicho. Lakini yule dada yule hakuchoka tena, akanitumia pesa tena 100,000. Kwa hiyo ile pesa mara mwisho alionitumia ilipita kwenye vitu vingi. Nilimpeleka mtoto hospitali, akaniambia na kiasi kingine kidogo kitakachobaki utaendelea. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo ndo hapo uliponikuta hapo.
Kwa ina maana kile kiasi kidogo ndo ukajitahidi kufungua biashara.
Kaendelea, nikaanzishia hapo.
Kaanzishia hapo. Lakini naona genge lenyewe halina vitu. Naona kama vinyanya viwili viwili, naona vichumvi vinini.
Yaani mazingira ambayo yalikuwepo ndo inabidi iwe hivyo, kwa sababu kwanza kwa sasa hivi kwanza nyanya ziko juu. Na vitunguu pia vipo juu, yani vitu vyote vipo juu. Kwa hiyo uuzaji wake ni ndo kama hivyo. Kwa hiyo lakini bado nilikuwa naomba kwa yoyote yule ambaye kama ataendelea kuguswa na mimi, nilikuwa bado naomba nisaidike kwenye hali ya kuongezeka msingi kama hivyo wewe hapo ulivyoona. Sababu uswahilini mara nyingi kuna vitu kama madagaa madagaa hivi yanahitajika, mboga mboga za majani vinahitajika, kama hivi vitu vile vya kuuza vya kidogo kidogo.
Mboga za majani.
Kwa hiyo ikitokea kwamba nikipata mafuta ya kupima, japo si unajua unapima hata ya 500 500, ndo mambo ya uswahilini humo. Kwa hiyo nikipata hivyo pia bado nitaendelea.
Kwa iwe kama kigenge duka hivi.
Sababu nijiendeleze, lakini sasa yani unakuta kinachochanganya zaidi ni kwamba kama hivyo ulivyokiona hapo, ina maana ninapoenda sokoni kule kununua vitu hivyo vidogo vidogo unavyoviona, ina maana ninakuwa na bajeti nyingine ya kutoa na mazingira ya chakula. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho unajikuta yani hakiwezi kuwa na mwendelezo mkubwa.
Kwa maana unakuta hela yote ambayo labda unataka ununue chakula ufanye nini ndio umeweka kwenye biashara. Kwa ina maana hapo unabangaiza bangaiza, na maana ukipata ka faida kidogo chakula.
Ndio unajua kununua chakula.
Sasa sometimes unakuta mtaji wenyewe ni mdogo. Vinyanya viwili vitatu, faida unaipata wapi?
Ndio inayonichanganya.
Lakini unavyoangalia hapa mtaani, kama mtu akikuwezesha kukupa mtaji mkubwa zaidi, biashara hiyo inaweza ikatoka.
Ikatoka kwa sababu mazingira haya bado maduka hayajawa mengi.
Mazingira yani maduka maduka huku bado hayajawa mengi. Kwa hiyo kama unakuwa una kijigenge duka fulani hivi unajisogeza maisha.
Haya vipi sasa, nataka nipate umbea kidogo kwa mume wako, alikutafuta?
Namna. Yaani lakini ni mtu tu yule ambaye kama sio anajistukia.
Mpaka leo?
Ni mtu tu ambaye kama anajistukia stukia tu, lakini yani kama vile kuna wakati kama vile anatamani, lakini naona kama vile yani anajistukia kwa kifupi.
Kwa maana mpaka leo hajakutafuta.
Yani si kama Januari na Disemba alinitafuta. Niliongea na mwanangu yule mkubwa. Nikamwambia mwambie hivi babako watoto shule zinafunguliwa, anisaidie japo uniform na mazingira mengine ya kujiandaa na shule. Yule mwanangu akaongea na baba yake. Kwa hiyo kitu ambacho alichokipata, alipata nguo za shule.
Watoto wako wote au ni huyu mmoja wa kike?
Wote wale wawili walipata, sana huyu mdogo ndo alipata. Huyu mkubwa naye alipata, lakini sasa naweza kusema alipata kwa sababu alishoniwa na ndugu yake ambaye ndo ni mfumo wa huko kwa kwao. Sasa naweza kusema ndo kama vile walipata. Kwa hiyo nguo za shule walipata pia moja moja, nikamshukuru Mungu.
Walipata wote kwa pamoja.
Basi ndo tunaendelea hivyo mpaka sasa hivi.
Ndugu, hujasikia sikia tetezi tetezi hata akikuzungumzia zungumzia chochote kuhusu mali zako?
Kuhusu mali zangu naona sasa yani ni kimya. Maelezo yake tu yule bwana akiongea na watu anambia mimi nimempa nyumba. Nyumba mimi nimempa, kuna nyumba ambayo ipo Saku. Nimempa nyumba mimi. Sasa umempa nyumba, mbona hati yani kumthibitishia kwamba hivi viambatanishi vya kusema kwamba hii ni haki yake, mbona hujampa? Anasema mimi nimeshampa na ndugu zangu wote nishampa, mimi nimempa. Sasa umempa katika mazingira gani? Yani ndio anaongea tu hivyo. Ni kama anajitetea kwa watu, lakini ukweli anao yeye mwenyewe. Sasa mimi kumfuatafuata tena naona ana kama nimechoka, kwa sababu kwanza wamenilazimisha kutoka, mimi sikutaka kutoka kama nilivyokuelezea mwanzo kaka. Mimi sikutaka kuachika. Sababu umri huu nilionao saa hizi unaenda kumpata mwanaume gani unaanza naye moja.
Kweli.
Ni ngumu. Haikuwa malengo yangu, lakini kwa sababu ndo wamenifikisha hapa nilipofikia, basi nimemwachia tu Mungu.
Haya bana, pole sana, pole na changamoto, lakini pia nikupe hongera kwa sababu bado unaendelea kupambana, hukuchoka. Yaani unafanya biashara hii ukiona haiendi, unakuja unajaribu hii kwa mara nyingine, unajaribu kwa mara nyingine. Lakini sasa hivi nitakuwaomba tu watu ambao wanatazama hapa kupitia DTV, ukiwa na 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, mtumie mama huyu, namba yake ya simu inapita hapo chini, mtumie kwa ajili tu ya kuweza kufanikisha kuweka mtaji katika genge lake, aendelee kuingiza kipato na aendelee kuwalea watoto wake. Ana watoto wawili hapa, mmoja wa kike mwingine wa kiume. Mmoja wa kike ni mkubwa anaitwa Queen, na mwingine wa kiume ni mdogo mdogo kidogo. Kwa ina maana huyu mama ndo sasa hivi amekuwa kila kitu. Historia yake ama ya maisha yake yote, nadhani watu wengi ambao wanamfuatilia kupitia DTV nadhani mnamjua. Kwa hiyo ambaye labda unakuwa mgeni kwake, utatafuta historia yake hapo chini kwenye DTV, utatafuta utaiona. Kwa ina maana watu ambao wanaendelea kumsupport dada huyu waendelee kumsupport dada huyu, asikatishe tamaa. Naamini kuna yule ambaye alijitolea kumsaidia dada huyu, akamsaidia mara ya kwanza, mara ya pili, ndio hivyo. Mara ya kwanza alimsaidia ikawa so riski, watu wakamharibia sehemu yake. Mara ya kwanza alikuwa anafanyia kazi, lakini mara ya pili ndio hii sasa hivi amejaribu tena. Lakini kwenye kujaribu tena ndio hivyo, hakuna chochote kitu kile ambacho unakiona hiki kitakuwa kizuri kwake, kwa sababu hata biashara yake imekuwa ndogo, mtaji wake umekuwa mdogo zaidi. Kwa hiyo tuendelee kusupport watu wote ambao wanaleta hapa kupitia DTV. Until the next time.